Wako ukamfungue sauti na ukampe kibali cha kwake. Anataka kukuimbia katika kila sehemu za nchi yetu, anataka kukuimbia katika nchi za Ulaya. Mungu, nimempa mkono wa kurekebisha kwenye amesikia, na kila chochote cha kwake mpe nyota ya uimbaji, ni injili isonge na mbele, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Enda Ngai sifa. Naomba tuingie katika kitabu cha Danieli 3.
Kitabu cha Danieli kifungu cha 3 mstari wa 17 unasema hivi: ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwake, e mfalme.
Yes.
Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Amen. Walionekana hawastahili, sema amen. Wakaonekana katika miungu wanaoabudu ni miungu ya ujinga. Amen. Na niko na imani wewe hata kwenu kuna mtu anakudharau. Hata mradha kwa kazi hiyo unafanya kuna mtu anakudharau.
Kabisa.
Shadraka na Meshaki walidharauliwa kwa sababu wao mfalme ametengeneza tu miungu ili kila mmoja atakayeingia katika nchi ama katika ikulu akaabudu huko. Huyo mfalme anaitwa Nebukadneza. Sasa tazama, wazee watatu, wazee wa imani, na leo kutokee mmoja kama huyo. Upande wa wamama, upande wa wazee, Mungu achague mmoja. Kama Shadraka na Meshaki na Abednego, kilichoonekana ingekuwa ni leo, watu wangesema ni majini. Amen. Mbona wewe wateswa bure? Shadraka na Meshaki walipoambiwa nendeni mkainamie lile miungu, walikataa. Walikataa. Mwatembea kila mahali mkibeba miungu, mafuta mabeba. Sema amen. Vitambaa mabeba. Shadraka na Meshaki mstari wa 28 wakasema nini? Na ninataka wale wanasoma Biblia waangalie masaa. Tazama, akasema mimi sitainamia miungu mfalme, lakini kama itawezekana toa amri kama mfalme. Amen. Mfalme akachukua